Akithibitisha kutokea kwa matukio hayo, kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma ACP James Manyama ameeleza mengi ya matukio hayo yamesababishwa na wivu wa mapenzi, ulevi na mambo ya kifamilia.
Jumla ya watuhumiwa sita waliweza kukamatwa. Wilaya ya Kakonko mkoa wa Kigoma, Selina William miaka 63, mkulima wa Kakonko, aliuawa baada ya kujeruhiwa na mpini wa jembe na mtoto wake aitwaye Herman John, ambaye huyu Herman alikuwa anamdai mama yake kiasi cha fedha shilingi 300,000. Huu ulikuwa ni mgogoro wa kifamilia ambapo kijana baada ya kuwa amehitilafiana na mama yake na kuomba hizo pesa shilingi 300,000 na hakupewa na mama yake, hivyo aliamua kujichukulia sheria mkononi, ambapo alimpiga na mpini wa jembe na kumuua, kitendo ambacho ni kinyume cha sheria, na mtuhumiwa alikamatwa.
Katika hatua ya kuzuia uhalifu, Kamanda Manyama amesema wamekamata silaha zilizokuwa zikitumiwa na majambazi katika uhalifu na kufanikiwa kuwaua majambazi watatu huku askari mmoja akijeruhiwa. Aidha, jeshi hilo linawashikilia watu sita akiwemo mwenyekiti wa kijiji cha Kabulanzwili kutokana na kumiliki silaha aina ya gobole zilizokuwa zikitumika katika uhalifu.
Waliweza kukabiliana nao, ambapo majambazi watatu waliweza kupigwa risasi na walifariki baadaye wakiwa wanapelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu. Baada ya kuwa majambazi hao wameuawa, wetu wakiwa kwenye kazi za doria waliweza kubaini au kupokea taarifa kwamba kulikuwa na silaha aina ya gobole ambazo zilikuwa zimehifadhiwa kwenye kijiji cha Kabulanzwili. Baada ya kupata taarifa hizo, askari wetu walifuatilia na kufanikiwa kukamata watuhumiwa ambao ni Joseph Bwebwe miaka 53, huyu ni mwenyekiti wa kijiji cha Kabulanzwili.
Kutoka mkoani Kigoma, Pendo Thomas, EATV.